Pale ni shabiki wa wananchi Mwalimu Yanga akiingia kwenye contradiction na baadhi ya maafisa wa polisi katika uwanja wa Mkapa hapa, na sisi tunasogea kuweza kujua kile ambacho kinaendelea. Huyu ni Mwalimu Yanga, sasa kufahamu kile ambacho kuna sintofahamu juu ya askari ambao wako hapa. Mtazamaji, ukitazama hapo ni Mwalimu Yanga huyo akiwa anazungumza na jeshi la polisi hapa kuangalia kwenye sintofahamu. Mashabiki ni wengi kweli kweli, mtazamaji, wamefika hapa. Bwana mwalimu vipi? Njoo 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 njoo. Vipi mwalimu ndugu yangu?
Shwa shwa niambie.
Kama kawa.
Kama kawa niambie.
Tukashangaa mwalimu vipi hapa eh?
Mwalimu, watu wamekuvamia bwana.
Sasa si ushakuwa blandi. Yes, ushakuwa blandi.
Ndio.
Lazima watu wakuvamie na nini na nini.
Naona una tweta.
Na mzigo.
Huo kuna mzigo gani kwanza? Tuone huo mzigo.
Sio kanikaba.
Mara wana jeshi la polisi bwana kuangalia.
Sio jeshi. Si wewe unajua mwanangu mimi sehemu.
Mwalimu ana nini?
Unaogopa lazima unaniambiaje unaenda? Unaniambiaje uende kule kwa raia, raia wana hasira, unaelewa? Hii ni sehemu mojawapo ambayo kwa kipekee lazima nichukue nafasi hii kuwashukuru wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga kokote ambao walichangia katika ile tunasema tuzo ya mashabiki kwa Aucho. Leo ataenda kupewa tuzo kubwa Aucho. Tuzo ya dhahabu yenye Tanzanite na vile vile atapewa milioni 2. Kwa hiyo ni jasho la wanayanga wanapenda mchezo, walivyoona katika kinyang'anyiro ndani ya msimu mitatu wa kupata nafasi ambao wenyewe wanaamini hakuna namba 6 bora zaidi ya Aucho. Wakasema leo tunampa tuzo ya mashabiki. Na mimi kama mratibu wa hilo jambo ni lazima ujami, kwa sababu una hela za watu ambao jasho la watu hauwezi kupita sehemu sehemu, lazima uwe na bodyguard. Kwa jeshi la polisi ilikuwa inanilinda, wamefanya kazi kubwa, wamenilinda na ninaenda kuratibu hilo jambo.
Kwa jeshi la polisi walikuwa wanalinda mzigo wa Aucho.
Yeah, ndio. Hizi hela nyingi. Hizi hela ni nyingi brother.
Lakini hapo hapo Mwalimu Yanga tumeona jana wale udagaa wa Simba, kuna watu wanasema kwamba kuna namba 6 pale ambao wanakuja kuzima nyendo za Aucho.
Kwanza tuweke sawa. Sile vile wale sio vidagaa. Vile ni vijeba. Unanielewa? Vijeba, unajua?
Vijeba tena
Ndio, yani unajua kijeba maana yake ni mtu mkubwa ameshindwa kukua. Unaweza kuwa una umri mkubwa lakini umeshindwa. Vile ni vijeba vya jana. Sio vidagaa. Vidagaa maana yake ni vidogo vitoto, sio. Mimi kwambia hii leo ukiniambia Joshua Mutale mwenye miaka 24 ni katoto na je Clement Mzize mwenye miaka 19 atakuwa nani? Leo niambie kwani ni mimi?
Mzize miaka 19.
ni vyeti hivyo.
Ni vyeti vyake. Kwani hapa nasema Joshua Mutale huyo si vyeti vyake? Wakienda kupima carbon 14 zao kutata miaka 40, lakini kwa ajili tu wamesema na miaka 24. Na mimi tutachukua reference hiyo hiyo. Sasa mwenye miaka 24 unasema kadagaa. Je, mwenye miaka 19 kama Clement Mzize? Sio, unanielewa? Yaani Dickson Job amezaliwa 2000 mwenye miaka 24. Na Fondy Shemaloni kazaliwa mwaka 98 mwenye miaka 26. Yupi mtoto?
Jobu.
Unaelewa yaani Kapombe amezaliwa 92 mwenye miaka 32. Yeo Kwasa na miaka 26. Nani katoto? Sasa inahitaji kwenda shule. Shabalala amezaliwa mwaka 96 na miaka 28. Namba mimi Boka na miaka 24, ndugu yangu Kibabage na miaka 22. Nani mzee? Shabalala, si ndio? Usiseme vidagaa, vile ni vijeba.
Lakini
Sikiliza wewe mwandishi, relax.
ndio.
Relax, relax. Katikati amecheza jana mdhamini wa Sina miaka 33. Sikiliza basi. Sikia basi. So ndio waliocheza.
Sawa, twende. Ndio mzamili wa
Kwani mimi nataja wapi? Hawa si kikosi chao? Kinachoanza? Si ndio wanasema vidagaa? Nimesema mdhamini wa Sina miaka 33 na Aucho mwenye miaka 30. Nani mzee? Namba 8 amecheza Ngoma mwenye miaka 32. Mimi namba 8 yangu Duke Abuya miaka 30. Ukiacha kusema muda si ya miaka 28 mzee? Si unanielewa? Wewe unakosea wale kuita vidagaa. Vile ni sasa wamesema Alisaimu namba 1. Alisali mchukua na Butaibu Msheli. Sio namba 1 ya Simba. Namba 1 ya Simba. Si Ayubu Lakedi, si ndio namba 1 ya Simba? Yaani tunazungumza namba 1 ya Simba na namba 1 ya Yanga. Okay. Na Manula msimu unapita namba 1 ni Manula? Namba 1 ni nani? Msimu huu umeisha ni nani namba 1?
Ayubu.
Ayubu Lekledi.
Na msimu huu ambao unaanza namba 1 ni Ayubu na aliumia. Sio, unanielewa? Hawezi kusema Aishi Manula ashanyang'anywa namba. Aishi Manula miaka 28. Mimi nakwambia mimi si basi. Manula sio namba 1. Tunaangalisha ambao wote namba 1 wanaoanza.
Kikosi cha kwanza.
Cha kwanza.
Golini namba 1 wa Simba alikuwa Ayubu Lekledi.
Wewe unasema huyu ambaye Na Diarra anaonekana ni kijana. Huyo uchukue Manula ambaye anaanzia benchi, mchukue na Koeman. Koeman ana miaka 26. Ukimchukua mdogo wangu Abu Taibu Mshehe miaka 24. Nani mzee? Hoja zenu ni dhaifu.
Sawa sawa.
Wale wameleta vijeba na vibabu na viajuza.
Sawa, mimi nataka kufahamu Clatous Chota Chama umri wake.
Umezungumza?
Mlinganishe na nani hapo?
Umeuliza swali zuri sana.
Na Debora.
Sasa namba tofauti.
Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka umri wake.
Hujamaliza. Bado. Bado unakosea. Anaitwa Clatous Chama. Mwamba Lusaka, Play Store ya dunia. Ndio na mchezaji nafasi ya 5 kwa ufungaji barani Afrika, goli 21 CAF Champions League. Unanielewa?
Kwa nini unasema Play Store?
Sikiliza. Sikiliza. Unazungumza Clatous Chama. Msimu uliopita amechangia goli 13. The best players from Simba Sports Club. Mchezaji bora msimu uliopita wa Simba Sports Club ni Chama, mchango wa magoli 13. Hizo ndio unamtaja, sitaja umri wake. Zungumza umri wake na miaka 33. Ambao Ronaldo ana miaka 43. Cristiano Ronaldo ana miaka 43. Chama ana miaka 33. Kuuliza wewe, Ronaldo na Chama nani mzee?
Ronaldo, lakini jirani anasema yule ni mzee.
Swali, hujaribu swali. Wewe umezungumza Ronaldo acheze anacheza.
Ronaldo. CR7 ni mnyama.
Anacheza acheze.
Anacheza na national team ya Ureno.
Messi sasa hivi ana miaka 39, Chama ana miaka 33, nani mzee?
Messi.
Ila Messi hayupo Tanzania.
Nimetoa mfano. No. Hapa hoja ya msingi. Hoja ya msingi ni umri wake. Je, duniani wacheze acha Luka Modric ana miaka mingapi? She
Modric sasa hivi anakwenda 38 39.
38 abondi.
Anabonda tena anaubonda vizuri kabisa. Tunakuja wao na compare nje na ndani ya Tanzania.
Uwezo. Hapa umesikia? Sasa sikia basi.
Tunazungumzia ndani ya Tanzania, mwalimu Yanga.
Swali zuri sana. Umesema Chama na miaka mingapi? Mimi nimekupa reference duniani uone wakubwa na wanaobonda. Nimetaja ndani ya Simba wachezaji ambao wamechangia msimu uliopita, si ndio? Chama na miaka 33.
Ndio.
Shida ni nini?
Shida atakuwa na uwezo ule ule kama ulivyosema wewe ni Play Store.
Sasa ukiniambia uwezo ule ule, Chama amezaliwa kwa ajili tu ya kuburudisha dunia.
Kwa ajili
Ya kuburudisha dunia. Hana tofauti kuna muziki ni kama Diamond.